Hapa kuna majini. Unaona kuna majini, unapofika kuna vivuta.
Mm.
Unapofika kuna wenyeji, yani zinaweza zikapigwa ngoma saa nyingine usiku.
Anapiga nani ngoma?
Hatumjui. Wewe unasikia tu.
Hapo hapo kwenye jiwe.
Nilikuwa nimepata kijana alisema kwamba naenda kuingia kuchukua, lakini sasa alishindwa. Alitoka Tanga Dar es Salaam.
Ah.
Alitoka Tanga Dar es Salaam, aliingia pale, tulisema aingie kachukue, lakini sasa yeye aliogopa kumuogopa yule nyoka, wakati sasa yupo mbele. Aliamua kurudi na kuacha kwenye pango. Sasa kwenye pango walikuta nyoka mkubwa, walishindwa kuingia.
Yaani
Walikuwa naogopa, waliliogopa na kurudi.
kwenye
Alafu kutembea, si unatembea hivi, unatembea kwa ubafu.
na kuingia huko kwenye pango ambako
Kuingia kwenye pango. Sasa watu wanapoingia kutafuta utajiri kwamba tukachukua mercury, wanashinda kuingia, wanamuogopa yule, maanake atatuuma. Atuaidie pesa, nikitoa tu hivi vitu, pesa tutakazopata ni utajiri sisi wote.
Watu wanne aliwaahidi hela shilingi ngapi sasa?
Hela alizotamka alisema kwamba mnaweza kupata milioni. Kuna mnyama aliyemuinda alishinda kumkamata. Alizunguka tu kwenye chungu. Alizunguka tu hivi hivi, kumshika alishindwa. Baki akatoka. Baada ya kutoka basi ndio akasema kwamba jamani, humu ndani mimi siwezi kumkamata huyu mnyama mwenyewe.
Kwa
Anayekaa kwenye mawe yao kama wanakuwa kama sungula vibira. Kibira unakifahamu? Ndio
Inaitwa
mnyama
Kwa lugha ya Kimatengo wanasema kibela, lakini kwa lugha ya Kiswahili wanasema filo.
Wakati nafika hapa mzee wangu amenipa kisa kimoja cha kusisimua. Watu walitafuta utajiri.
utajiri mercury.
Hebu tuambie kwanza kulikuwa na nini?
Kulikuwa na mercury ndani ya jiwe kwenye pango. Sasa kwenye pango walikuta nyoka mkubwa, walishindwa kuingia. Walikuwa naogopa, waliliogopa na kurudi.
Yaani kwenye jiwe kuna pango.
Kuna pango nyuma. Kuna ni kubwa ke.
Hilo pango ni kubwa. Sasa
Si alafu kutembea, si unatembea hivi, unatembea kwa ubafu.
na kuingia huko kwenye pango.
Kuingia kwenye pango.
Ambako huko kwenye pango kuna nini?
Kuna mercury. Kuna mercury, kuna nyoka, unaona hii.
Sasa nyoka anafanya nini huko?
Nyoka ndio kazi yake ni kulamba ili mercury. Chakula chake ndio ni mercury. Sasa watu wanapoingia kutafuta utajiri kwamba tukachukua mercury, wanashinda kuingia, wanamuogopa yule, maanake atatuuma.
Kwa ushawahi kupata kijana ambaye alikuwa tayari kwenda hapo?
Nilikuwa nimepata kijana alisema kwamba naenda kuingia kuchukua, lakini sasa alishindwa.
Huyo kijana alitoka wapi?
Alitoka Tanga Dar es Salaam. Alitoka Tanga Dar es Salaam, aliingia pale, tulisema aingie kachukue, lakini sasa yeye aliogopa kumuogopa yule nyoka, wakati sasa yupo mbele. Aliamua kurudi na kuacha.
Huyo nyoka ni kwa kawaida unamuona kwa macho ya kawaida au uwezo kumuona?
Kwa macho ya kawaida unamuona, lakini kuingia huwezi kuingia, macho yake yapo kama ng'ombe makubwa makubwa.
Kwa huko kwenye pango kuna nyoka mkubwa.
Kuna nyoka mkubwa. Kwa hivyo huwezi
Sasa huyo kijana akaenda wapi sasa?
Huyu kijana alirudi, alienda nyumbani kwake. Kutoka alishindwa.
Alishindwa. Kwa alikuja huku kwa ajili hiyo tu.
Alikuja kwa ajili hiyo hiyo tu kusema kwamba nitaenda kuingia kuchukua, lakini sasa alishindwa. Ndiye alikuwa mzoefu wa kuingia kwenye mapango, lakini sasa pango hili alilishindwa.
Yeye alijuaje sasa huku kuna pango ambalo lina meki?
Alitukuta sisi wenyeji wa huku ndio tulipomuonyesha kwamba liko.
Kuna pango.
Kuna pango kwenye jiwe hili.
Ukienda kule kuna mercury, madini madini.
Kuna madini, alafu kuna miti imeota tena kwenye jiwe hili hili juu yake.
Hii juu kuna miti.
Kuna miti.
Sasa miti inaota vipi wakati hakuna udongo?
Sasa sisi tunashangaa. Ni jiwe la ajabu. Unaona hii?
Ni jiwe la ajabu.
Ni jiwe la ajabu, hata sisi wazee hapa tunashangaa. Hata wewe ulipofika hivi kuona kwenye jiwe huku, tunaweza kukuonyesha tutakapopandisha hapa kwamba miti ni ile.
Kwa huko juu kuna miti.
Kuna miti tunapopandisha juu hapa, Tutakuonyesha ili wewe uone kwamba ushuhudie kwamba miti kweli. Unaona hii? Tunachotaka ni hiki. Kwanza tunafurahi kwa kufika wewe huku sehemu zetu.
Tuwashe mwavuli au tuweke mwavuli au? Mvua inatuchapa hapa. Mzee wangu njoo kae tu kwenye mvua. Kwenye mwavuli hapa. Hivi mzee wangu, hii story ya mzee kijana aliyeshindwa kuingia kwenye pango uliipata?
Nilipata mara nyingi naipataga.
Ilikuwaje? Hebu tusimulie vizuri hapa ilikuwaje?
Huyu kijana mimi sijui alitokea wapi, lakini alitokea nyumbani kwa huyu mzee. Na baadaye walisema wanaenda kutafuta hichi kitu ambacho wanasema ni maiti. Nilisikia kwamba wameenda na wameshindwa kuichukua kwa sababu ya yule nyoka anayelinda vile vitu.
Kwa hiyo nyoka kazi yake ni kulinda vile vitu.
Nyoka yule analinda vile vitu.
Sasa si labda kuna dawa za kumtuliza yule nyoka mtu akafanya mambo yake.
Dawa zenyewe sasa sisi hatuzijui kwa sababu mambo haya sisi tumeyakuta. Wazee wa zamani wameshindwa kuingia na kutoa kile kitu.
Kwa kule kwenye pango kuna utajiri.
Kwenye pango pale pana utajiri, lakini sasa namna yake ya kwenda kuchukua vile vitu inashindikana, sisi hatuelewi.
Sasa wazee mngemsaidia?
Tutamsaidiaje? Na sisi haya mambo tumeyakuta, nitoka wazee wetu waliyakuta, wameiacha pale.
Hakuna mtu ambaye anachukua. Kwa hiyo yule nyoka miaka yote yuko pale pale.
Yupo pale pale.
Hafi.
Hafi.
Hii inakaa hivi.
Tunashindwa kuelewa yule ni nyoka wa ajabu. Naona ni nyoka sijui wa dunia ama nyoka kulinda tu jiwe hili milele, naona imekuwa hivyo.
Kwa hiyo nyoka miaka yote mzee unazaliwa, unakuwa kijana, unakuwa mbaba mpaka sasa hivi unazeeka, yupo.
Yupo pale pale. Na ndoka wazee wote walimkuta pale pale.
Kwa hiyo ukishaingia tu huko ushapata utajiri.
Wao ukishaingia kule na kutoa vile vitu ungepata utajiri, lakini sasa kuingia kule inashindikana kwa sababu yule nyoka anatisha. Ukimuona mtu inakupasa ukimbie.
Mzee ushawahi kumuona?
Mara nyingi.
Kumbe ni nyoka ambaye anaonekana kawaida bila hata dawa.
Anaonekana. Na vipindi vingine haonekani.
Unaweza kwenda pale hamna nyoka. Mzee ulisema nyoka na macho ya kutisha eh?
Na macho ya kutisha kama ng'ombe.
Na
Kwa hivyo wewe lazima uogope kwamba ataning'ata.
Kwa hiyo siku hiyo ambayo mlienda na kijana mlikuwa watu wangapi?
Tulikuwa watu wanne.
Wewe?
Mimi na mzee mmoja, alafu na huyu mwingine na mwingine tena mzee mmoja wa gari.
Ambao wote walikuwa ni kumsimamia yule. Kwa jamaa aliwaahidi nini kama atafanikiwa kuchukua ile vitu?
Atuahidia pesa, nikitoa tu hivi vitu, pesa tutakazopata ni utajiri. Sisi wote.
Wote wanne aliwaahidi hela. Shilingi ngapi?
Hela alizotamka alisema kwamba mnaweza kupata milioni 20 20.
Kila kwa alisema akiingia kule.
Akichukua kila moja milioni 20 20 anapata.
Mkaona si njia ndio hiyo bwana. Sasa aliposhindwa akawaambiaje?
Alisema kwamba mimi nimeshinda kuchukua, sasa basi kila mmoja rudi na kwake. Hatukufanikisha. Angefanikisha ndio tungekuwa tumesha chukua hizi hela. Lakini sasa hizi uli utajiri ulishindikana.
Mlifanya maombi lakini?
Maombi tulijaribu kufanya maombi, lakini sasa mtu mwenyewe aliyofika ni mzoefu, alisema mimi nitaingia pamoja na maombi haya, mimi nitaingia. Lakini sasa pamoja na hayo tulishindwa.
Kwani hivi huu mlima mzee wangu, hili jiwe sio mlima, hili jiwe kiutamaduni za hapa mnatumia kwenye maombi kwa namna moja au namna nyingine?
Mara nyingi watu wote wa maombi wanakuja kwenye jiwe hili.
Nyinyi wenyeji kwanza, wenyeji wa hapa. Yaani wenyeji wa hapa
Tunalitumia mara nyingi kwa maombi. Na miti yote iliyozunguka jiwe ni dawa. Dawa za aina mbalimbali, dawa za wagonjwa mbalimbali. Na wakija kutambiwa kwenye jiwe, wanayekuja kutambiwa kwenye jiwe hili huwa wanaponaga. Ndio.
Maombi gani labda huwa mnaenda kuomba kwenye jiwe?
Maombi ya kuumwa, watu wagonjwa wanayeumwa ndio wanayekuja kuomba kwenye jiwe ila, na baadaye wanakunywa dawa za kupitia miti ya kwenye jiwe. Na alafu wanapona.
Vizuri kabisa.
Wanapona vizuri.
Mzee, kumbe jiwe ni kitu kikubwa sana hiki. Mnajivunia.
Tunajivunia jiwe kwanza tumekaa jirani. Tumekaa jirani na jiwe lenyewe hili ndio sisi wenyewe tunayelilinda. Unaona? Kwa hivi sasa kwa saa hizi sisi tunaona ni kitu kikubwa, lakini kwa kuwa liko jirani yetu, maanake yoyote atakayefika hapa sisi lazima tuone.
Wewe una watoto sio?
Mimi nina watoto 11.
Ulikuwa unawaruhusu kuja kucheza huko kwenye jiwe au huwaruhusu?
Aha. Hawa watoto wanafikaga chini hapa tu, juu kule hawaendi.
Huwa unawakanya wasipande kule juu.
Ninawakataa juu kule wasipande, maana wanaweza kuanguka.
Kwa nini unawakataza?
Wanaweza kuanguka.
Wewe ushawahi kukutana na kitu cha kutisha labda, au kwa kuishi hapa miaka yako yote ushawahi kukutana na mazingira, yani mazingara, vitu vya kusikitisha?
Hapana, juu kule unatembea tu, juu kule unatembea tu. Ila hapa chini hapo kupanda, unapanda kwa shida kidogo, lakini juu kule ni kutembea, ni shambalali tu. Ni uwanja mkubwa.
Kuna watu ambao wanakuja kutafuta utajiri.
Kufika kama niliposema kwamba wanafika, lakini utajiri kwa hapa kwa unafika kwa maombi kwa ajili ya wagonjwa kupona. Alafu sasa napotoka hapa, huyu mtu wa Tanga alikuwa mtu wa pili, lakini sasa ameshindwa, alikuwa anatafuta utajiri.
Uko kwenye pango. Hilo pango liko wapi?
Yuko nyuma huko.
Upande huu. Kwa ukienda unaona pango hii hapa.
Na kuonyesha saa yote.
Ni pango kubwa.
Ni pango kubwa, lakini kuna maumau hapa ndani.
Halo.
Bwana wazee, mimi nawashukuruni sana. Nawashukuruni sana. Na kitu gani ambacho labda mimi sijakisikia kipo kwenye hili jiwe?
Hapana, ni nyumba tu hizi ziwe, hakuna kitu ulichoshindwa kukisikia. Kila kitu umekisikia. No.
Kila kitu nimekisikia.
Haya, kila kitu umekisikia.
Siku nyingine nikija nikitaka kupanda mpaka niwaone au nipande tu mwenyewe?
Inabidi lazima sisi tuone, tutupe miogo, alafu wewe unapanda. Tunapanda sisi wenyewe, tunakuongoza njia, wewe unaenda baki juu.
Sasa mnajuaje wale walioko kwenye hili jiwe ambao mnawatupia miogo kuomba kwamba mimi nipande salama umekubali?
Tunajua kwa sababu hii ni mila yake. Lazima utupe miogo alafu unapanda.
Mnajuaje wamekubali sasa mimi nipande?
Tunajua yani kuli kupanda miogo, yani tunapotupa miogo, wanapopokea ili miogo, yani tunapoenda kulala kwamba tunajua kwamba leo wageni wanaingia.
Wao huko.
Tunajua wageni wanaingia.
Huko juu ndo nimeambiwa mpaka kuna viwanja viwanja.
Huku juu kuna kiwa tambalali kabisa.
Tambalale kabisa.
Huku juu unatembea bila kushika kitu. Tena tambalali hata picha unapiga.
Huko juu.
Huko juu.
Si ni hapo karibu tu hapo.
Sio karibu hapa, penye hapa ni mbali.
Si hapo panaonekana mzee wangu hapa au
Kuona macho hapa unapaona, lakini ni mbali. Baki walijenga nyumba juu pale. Unaona?
huko juu kuna maji maji huko.
Maji hakuna. Huku maji hakuna huku juu.
Hakuna chemchemi ya maji huko juu.
Hakuna chemuchemu ya maji. Hakuna chemuchemu ya maji.
Na ukizunguka huku nyuma kuna nini?
Kuna pango tu ukizunguka kwa nyuma.
Pango ni kubwa.
Pango ni kubwa ili tulie sikuwa tunasemea kuna meki ndani.
Nyinyi mlijuaje kuna mercury?
Aha. Tulijua maana kuna mtu alikuwa na winda. Sasa baada ya kuwinda aliingia mpaka humu ndani. Baada ya kuingia humu ndani kuna mnyama aliyemuwinda alishindwa kumkamata. Alizunguka tu kwenye chungu. Alizunguka tu hivi hivi kumshika alishindwa. Mpaka akatoka. Baada ya kutoka basi ndio akasema kwamba jamani, humu ndani mimi siwezi kumkamata mnyama mwenyewe.
Kwa humo ndani kuna vyungu tena.
Kuna chungu hapa mahala kwenye meki kuna chungu ametega. Sasa sijui nani aliyetega, ni wazee wale wa zamani. Ile unaweza ukachukua saa yote.
Hicho chungu.
Si kuchukua chungu chenyewe kili kuchota.
Kuchota nini?
Yaani maji yenyewe yaliyotua ndani mule, utakuwa unachota mengine unayaachia, wanawaachia.
Kwenye chungu kuna maji.
Maji hayo tena.
Aliyekuwa anawinda alikuwa anawinda mnyama gani?
Aha. Mnyama anayekaa kwenye mawe hao kama wanakuwa kama sungura vibira. Kibira unakifahamu? Ndio
Inaitwa
mnyama
Kwa lugha ya Kimatengo wanasema kibela, lakini kwa lugha ya Kiswahili wanasema filu.
Filu.
Mnyama mmoja anaitwa filu, amekuwa mdogo kama sungura hivi na ana mkia. Na
Mzee, hii story ya kuwindwa mnyama akapotelea huko ulisikia?
mara nyingi
Hii ilikuwa, hebu tuelezee vizuri ilikuwaje?
mnyama wa kupotelea hapo umesemaje? Sijapata vizuri.
Yaani huyo jamaa aliyewinda, hebu tupe story yake ilikuwaje? Alikuwa anawinda, yani ilikuwaje?
Pana jamaa mmoja siku moja aliwinda huyu mnyama. Baada ya kuwinda huyu mnyama, mnyama alifika mahala alipotea tu hapa hapa, hakumuona tena. Na hii tunahisi ni sababu ya mizimu. Mnyama yule alikuwa ni wa wenyeji. Hao tunayeamini kwamba pana mizimu, ndio mnyama yule alikuwa wa mizimu. Ndio maana alimuinda na akampotea bila kujua amepotelea wapi.
Mzee, pango umewahi kuliona?
Mara nyingi Sijawahi kuingia, ila nalionaga tu hivi hivi.
Ila hujawahi kuingia. Huwezi kujaribu kuingia?
Nashindwa kujaribu kwa sababu sina haja, nasikia pale pana vitu vya hatari. Sasa mimi sikuwa mtundu wa kufuatilia vitu vya hatari.
Wanaambiwa kuna madini hapo.
Sasa mimi faida ya madini sijui, mimi sio mtaalamu wa madini, nitaende.
Unauza unapata hela.
Mimi tu peke yangu sijawahi kwenda kulitafuta lile pango. Huyo anashughulika na mambo mengine ya mila kama ya uganga uganga. Ndio maana amehusika na watu hao wanakwenda pale.
Kumbe mzee wangu uko vizuri.
Ndio mimi katika hiyo wazee wa mila ndio mmojawapo mimi.
Kumbe kuna vitu navifahamu hapa mzee wangu.
Na vifahamu vingi.
Sasa mbona hutuambii? Au vingine ni siri au hutaki kusema?
Hapa kuna Hakuna siri ya jiwe hili. Hakuna siri. Hapa kuna majini. Unaona kuna majini, unapofika kuna vibuta. Unapofika kuna wenyeji, yani zinaweza zikapigwa ngoma saa nyingine usiku.
Anapiga nani ngoma?
Hatumjui. Wewe unasikia tu.
Hapo hapo kwenye jiwe.
Hata kwenye pango lenyewe utakapoingia utasikia ngoma zinapigwa, lakini umuoni mtu.
Ukisogea kabisa pale kwenye ngoma
huwezi kumuona, kwamba hata kwenye ngoma yenyewe huwezi kuiona, utasikia mlio tu.
Hapo hapo kumbe mzee una vitu vingi. Kwa hiyo hapo unaweza kufika, zinapigwa ngoma, nyimbo zinaimbwa.
Usiku lakini.
Hujui anayeimba ni nani.
Nani?
Hamna mambo ya tata zinapigwa mkona mwanga mwanga.
Hakuna mwanga, huwezi kuona. Mwanga huwezi kuona.
Sasa mzee, mambo ya uganga unaweza ulishindwa kumsaidia yule jamaa?
Sasa ye alipofika, kama tunaposema kwamba ye ni mtaalamu zaidi. Ni mtaalamu zaidi, ni mtu wa kutoka Tanga. Yeye sasa mimi ni mtaalamu. Sasa utaalamu wa yule huwezi kumwambia kwamba wewe sisi tukusaidie watu wa huku. Lazima umuache kwanza na utaalamu wake, wewe unamuongoza tu ni hapa, uende ukaingie.
Sasa hivyo vitu nao wanasema kama sasa hivi inakuwa vimekaa wapi?
Hivi vitu kwa sasa hivi hatuwezi kujua kusema kwamba zimekaa wapi. Maanake kwa sababu zinapokaa mpaka tuende tukaangalie kwamba zimekaa upande gani ama ziko wapi. Unaona?
Kwa hiyo ukifika kiganga kiganga ile unaweza kujua sasa hawa wakulungwa sasa hivi wako wapi.
Mpaka uague upime kwamba wapo wapi.
Kwa hiyo unajua kwamba ukishaagua unajua wako wapi.
Unaweza kujua kwa kuambia kwamba wapo sehemu fulani, wapo sehemu fulani. Sio hivi vitu, hivi vitu huwezi kujua.
Na wao ndo wameshika miiko ya hii jiwe. Hawapendi nini wale kwenye jiwe?
Hawapendi kwanza wiki yenyewe wale hawapendi uchafu. Yaani hata uchafu wenyewe hawapendi, hata kama una mke huwezi kukaa naye wiki yenyewe ile, unakaa tu hivi hivi.
Ukitaka kupanda hili jiwe.
Unapanda, unakwenda.
Yaani ukitaka kupanda hili jiwe kama una mke.
Kama unataka utajiri. Unakaa tu hivi hivi wiki yenyewe ili yote bila kukaa na mwanamke. Unaenda kupanda. Unaenda kuchukua wewe.
Wewe ukipanda tu umetoka kufanya na mwanamke, shughuli yako ngumu.
Basi. Huwezi.
Sasa utajiri unaupataje?
Utajiri kama kuupata huku, yani siku lenyewe, baki ili ni bahati nasibu. Kupata utajiri ni bahati nasibu na mtu mwenyewe, ili kama ni nyota. Nyota ya mtu.
Kwa hiyo unaposema majoka huku kweli majoka yapo.
Yapo. Nyoka mkubwa yupo.
Hapo hapo kwenye jiwe.
Hapa hapo kwenye jiwe. Hata kwenye pango tukienda, maana utamwona yupo.
Anatisha.
Utamuona anatisha. Anatisha.
Mzee wangu hongera, kumbe ni mtu mkubwa, anaongea na mtu mzito.
Hapana. Hapana. Tukienda humu wewe hadi saa yote.
Ili jiwe naweza nikazunguka nikalimaliza.
Ili jiwe kuzunguka unaweza kuzunguka na kulimaliza, lakini itatumia masaa marefu.
Kawaida tu bila kunipa dawa yoyote ile.
Unaweza kuzunguka, lakini mpaka utakapofika hapa utakuwa umetumia masaa mengi.
Mbona niliambiwa kwamba miko hili jiwe ukizunguka huwezi kulimaliza.
Unaweza kumaliza.
Wewe ushawahi kulizunguka?
Nimewahi kuzunguka mara nyingi.
Uliwahi kwa kumbukumbu za haraka haraka ulitumia muda gani?
Aha, muda kwa kweli sikuchukua saa. Ningekuwa na saa ya saa yenyewe hiyo ningekuwa nimevaa na kujua kwamba masaa mangapi yanatumika.
Lakini unaweza kukadiria.
Yanaweza kuwa masaa 3 au 4.
Na hili jiwe tangu lilipo halijawahi kubadilika.
Aliyebadilika?
Wala sehemu labda ikameguka.
Hapana, lipo tu hivi. Kila siku tunapofika utaliona hivi.
Hakuna kitu kingine cha ajabu ambacho kimeongezeka mkajiuliza hiki kimetoka wapi?
Hapana, labda haya majani tu yanabadilika kuwa yakawa kifuko. Yaani saizi kifuko yanakuwa hivi ya njano. Lakini sasa kama kiangazi yanakuwa kama kawaida.
Mzee wangu wewe kuleta mvua na kuzuia mvua unajua?
Kuleta mvua hapa hapana.
Hauna nificha mzee wangu.
Hapana.
Hauna nificha mzee wangu.
Hapana. Kuleta mvua hapana. Hapana, kuzuia mvua hapana.
Kwa hiyo ushawahi kusaidia vijana wangapi ambao walikuja hapo kufuata utajiri?
Aha. Hawa vijana wameshindwa, ni vijana wawili walioshindwa kuchukua hapa. Nipo.
Wote wameshindwa.
Wote wameshindwa.
Sasa wewe maana yake waongoze vizuri.
Hapana, naongoza vizuri tu kwamba ni hapa na wenyewe wanaona.
Ila shida
Wenyewe wanakotoka.
wanashindwa kuingia sasa kwenye lile pango. Kwa hapo kupata utajiri mpaka uingie kwenye lile pango.
Sasa si unabidi ukachukua kitu kilicho hapo ndani kinachokuletea wewe utajiri. Sasa unaposhindwa kwenda kukichukua, maana yake utajiri umekosa.
Kwa hata kama mimi nikitaka kesho ona niongoza tu nikachukue pango.
Hata kama leo. Ha?
Hata kama leo.
Hata kama leo nakuongoza.
Bwana mzee wangu mimi nikushukuru sana.
Asante sana, nashukuru kwanza kwa kufika wewe huku na kuona jiwe la ajabu ajabu, nashukuru.
Bwana, tumeyasikia mengi na makubwa kutoka jiwe hili la Mbuje ambalo liko mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Mbinga, kijiji cha Mbuje. Tulikuwa na wazee wangu, lakini tulikuwa na mtendaji wa kijiji ambaye ametupa hadithi nyingi za kutisha na za kusisimua juu ya jiwe hili la Mbuje ambalo leo hii mimi nimetia mguu hapa, nimezungumza na watu wengi sana na tumemaliza. Safari ilikuwa ndefu sana na natamatisha kama hivi ambavyo nahitimisha na wewe. Mimi ni Sostenes Ndunguru na hii ni Rick Media. Pale Facebook tunasomeka Rick Media TZ, Instagram tunasomeka Rick Media TZ, lakini pale YouTube tunasomeka kama Rick Media. Abana, bye bye, tukutane wakati mwingine.